Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa protocol imezingatiwa, kwa upendeleo mkubwa na kwa kibali chako, nilikuwa napitia ratiba, nimeona nimepewa dakika 10 na Mheshimiwa Rais kuongea dakika 10 kwa viongozi hawa, wengine wakiwa majenerali wastaafu, makatibu kuu wastaafu, unaweza ukajikuta umeongea mambo ambayo wakiangalia hawakumbuki ama washakutana nayo. Lakini nikuombe kwa ridhaa yako angalau dakika mbili mbili nimkaribishe shehe wangu wa mkoa aweze kutupa dua, na baba askofu kanisa la KKKT pia aweze kutuombea, alafu nitabaki na dakika zangu 6 zinanitosha Mheshimiwa Rais kutoa salamu za mkoa. Shehe wangu wa mkoa, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina lako tukufu, ewe mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, tunainua mioyo yetu na mikono kwako kwa huruma na ukarimu ulio nao kwetu. Tunakuomba uliweke jumuiko hili katika mbele ya macho yako ambayo hayapati.
Ninasimama hapa kwa niaba ya Askofu Godson Abel wa KKKT. Tuombe. Mungu wetu uliye mkuu, muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu asubuhi hii ya leo tukiomba kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa tukiwa hai na pia neema yako ikitenda kazi katika nchi yetu ya Tanzania, tukiomba kwa ajili ya mheshimiwa wetu.
Mara kadhaa nimekuwa nikimpongeza RC wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa namna ambavyo amejaribu kuweka namna ya kutaka kumheshimu Mungu ama kumheshimu Mungu hata kama ni kwa namna ambayo pengine wanadamu muona kwa sura nyingine. Ukiangalia hapa, kabla ya hotuba ametanguliza kwanza, amemwomba rais yaanze maombi. Mioyo kama hii ndo Mungu alitembea nayo, hata kama mtu pengine akufanya vizuri namna ambavyo watu walitaka, lakini nampongeza Makonda kwa kila jambo analofanya kumtanguliza Mungu. Hajataka kuanza na hotuba bado kukaribishwa mazingira haya, amehitaji kwanza itanguliwe dua, yatangulia maombi, yani Mungu atangulizwe kwanza ndipo mengine afuatie. Ni wazi ya kwamba mtu huyu anakuwa ni mmoja mtu ambaye hata kama afanyi vizuri, lakini Mungu atamheshimu sana. Na ndio maana nakwambia kwamba moja kitu ambacho mamlaka mfahamu, katika njia pekee ya kuweza kujiaminisha kwa watu wapende, sio kutumia ubabe. Wanadamu unaoona chini ya jua wote wana akili timamu kabisa, na wakati mwingine kuna wengine ambao wanazidi akili, lakini mtu anapenda mambo yaende. Makonda kwa kitu ambacho anakifanya cha kutimiza uongozi wake, lakini pia na kwa kila jambo kumtanguliza Mungu, automatic ataendelea kubaki kwa mioyo ya watu. Nimependezwa na hii falsafa aliyoifanya hapa ya kwamba atangulizwe Mungu kwanza, ndipo mambo mengine yaendelee, hata kama rais pengine wafanya hivyo, hata kama viongozi wengine wafanya hivyo, lakini yeye ameona ya kwamba siwezi kwa akili zangu nimtangulize Mungu, na mara zote Mungu pia umheshimu mtu ambaye atamnyenyekea. Yaani mtu yeyote ambaye ataonyesha unyenyekevu kwake, Mungu umheshimu sana. Lakini yule ambaye atakuwa kikaidi, hata kama hatakutana na mazao kwa kipindi kama hiki ama kwenye dunia hii ama kwa wakati kama huu, lakini bado atakuja kuwa na mwisho mbaya, atakuja kuwa na heshima mbaya, atakuja kuwa na kilo kibaya, atakuja kuwa ni moja mtu ambaye atakuja kuangukia pabaya siku ya mwisho. Lakini Makonda popote atakapoishia ameonesha unyenyekevu na kumheshimu na kumthamini Mungu kwa kiwango ambacho toka nchi ya Tanzania ipate uhuru, mikoa hawajawahi tokea kama Makonda. Mungu aendelee kumlinda na aendelee kumtunza, nami namweka mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema, wewe ni Mungu unayetupenda na wewe Kristo ulikuja Lengo lako na dhamira yako juu ya mwanadamu ni pia mwanadamu wa kuheshimu na kutumikia. Mtazame mkuu wa mkoa huyu Makonda, kamlinde popote alipo. Endelea Mungu kuonekana juu ya maisha yake, familia yake na kwa ujumla. Hata kama Mungu afanye kwa ubora ama kwa uzuri zaidi pengine utakavyo, lakini Bwana hata kwa mioyo ambayo unazidi kuonesha na utiifu alionao juu ya mamlaka na nafasi ya uongozi alionayo, mshike, mlinde, mtie nguvu, uongozi, kamsaidie sana, akawe sababu ya faraja na akawe sababu kifutia machozi juu ya Watanzania na watu wote kwa ujumla. Kamsaidia na kumshika, endelea pamoja naye katika jina la Bwana Yesu Kristo, niombe na kuamini,